Sisi ni wafugaji wa sungura, kwa tunafuga sungura kisasa, tunatokea Ndere Nyuma, tunaifanya hii shughuli na tunawafuga kwa ajili ya kupata mazao mbalimbali kama vile mbolea yake, lakini na mkojo wake, mkojo wa sungura ambao umeonekana kwamba ni kiuatilifu cha asilia, pia ni mbolea ya kubusti mazao ili yakimbie. Na tunalijenga banda letu kwa mfumo huu wa kisasa kidogo ili kuweza kuyavuna mazao yote kwa uzuri na kwa ubora. Lakini pia hili banda linamsaidia sungura kukaa awe salama, anapata hewa ya kutosha na mwanga wa kutosha. Kwa hiyo kwenye upande wa ukuaji wake inamsaidia. Na pia huu tunasema ni ufugaji wa kisasa ili upate matokeo bora zaidi. Ndio maana tunafuga kwa mfumo kama huu. Lakini pia tunazingatia vyakula, kuwalisha vyakula ambavyo vinajenga miili yao na kuwafanya wawe na afya nzuri. Tunawalisha majani kwa kiwango kikubwa, lakini pia kuna chakula cha ziada. Lakini zaidi tunawashauri kwamba ni ufugaji rahisi sana kuufuga. Hivyo kwa watu au wakazi, wakulima wale wadogo wadogo, tunawashauri waweze kufuga huu kwa sababu gharama zake za ufugaji ni ndogo na matokeo yake ni makubwa. Wanazaliana haraka sana. Wastani kwa mwaka sungura mmoja kiwango cha juu anaweza akazaa mpaka sungura 60. Anabeba ndani ya mwezi mmoja, siku 28 mpaka 30 anakuwa amezaa. Kwa unaweza anabaki anatunza watoto wake kwa muda wa mwezi mmoja, mwezi unaofuata unapandisha tena. Kwa unakuta baada ya muda mfupi ukianza na sungura watatu, dume mmoja majike wawili, tunasema wastani kwa mwaka unaweza ukawa na watoto 90 mpaka 100, yani ukawa na sungura 90 mpaka 100. Kwa hiyo ni ufugaji mzuri ambao una matokeo ya haraka. Lakini zaidi ya yote ni nyama yake. Nyama yake iko kwenye kundi la nyama nyeupe ambayo kiafya tunasema ndiyo nyama bora. Baada ya samaki anafuata simlis, anafuata sungura.
Hawang'ati.
Na ubora wa nyama yake inayeyuka haraka mwilini. Pia inatumiwa na makundi yote, wakubwa na wadogo, na ina kiwango vingi sana vya protini na baadhi ya madini ambayo yanasaidia kwenye swala mazima la ukuaji. Na kama unavyojua mikoa yetu ya kusini na changamoto ya udumavu. Kwa tunawashauri wafuge wanyama wadogo ili watu wapate protini, watoto waondokane na hayo matatizo. Mimi wananchi ambao ninawashauri jambo moja, wasichukulie ufugaji huu wa sungura kama ni ufugaji wa watoto. Sasa hizi ufugaji tunasema ufugaji wa sungura kwa maendeleo ya kiuchumi mmoja mmoja na kaya kwa ujumla. Kwa hiyo ninawashauri wafuge wanyama wadogo na wazingatie, wafuge kwa tija na kwa ukisasa. Tu anaweza kupata kwa 0766 29 57 20. Tunamkaribisha sana. Nyuma halmashauri ya Madaba.